Mungu kabisa aliyekutokeza anaamini kwenye matokeo. Haleluya, watu wa Mungu. Ni Mwibrania niliye mbele yako ambaye nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe, kwa kuwa hata mtangulizi wangu nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe. Hila ilete wewe, ndivyo hata mwana imempasa kuwa, si mwingine ni Mbarikiwa Mwakipesile aliyemtengeneza Mwibrania asiye na hila ya God the King. Mimi niseme kitu kimoja kwa ufupi sana. Mwanafunzi mwenye akili timamu, mwanafunzi mwenye akili timamu ambaye hajaamua kubaki na akili nyeusi ambao hata wazungu wakiziangalia wanasema hizi ni akili nyeusi kama sokwe tu wa porini, kwa sababu anakalia kuongea pasipo kufanya vitu. Yaani mwanafunzi kabisa mwenye akili, mwenye akili inayojitambua, boksa ameivaa mahali pake, hajaivaa kichwani. Chupi ameivaa mahali pake, hajaivaa kichwani. Mwenye akili timamu akishindwa mahali, kwa sababu shule ziko nyingi, shule ziko nyingi. Sasa mwanafunzi mwenye akili timamu, mwanafunzi yoyote mwenye akili timamu akishindwa mahali, hutafuta shule nyingine, humwambia mzazi, samahani, hapa naona nimeshindwa, naona hapa ni maji marefu, nimeshindwa, nipeleke kwenye sehemu kikubwa, natafuta kufanikisha wazo ambalo niko nalo kichwani, nipeleke mahali pengine, labda huende St. Kayumba, ile shule ambayo huenda wanakuwa ya mwisho, huenda nikienda pale nitakuwa wa kwanza, ili nitafute kujichochea nisizidiwe na hawa, nitafute kuwa wa kwanza hata kuaminiwa na Mungu. Nalo ni wazo, nalo ni wazo. Au pale wanapokuwa wa kwanza, wenye watu wengi, wanaosifiwa na wote, wanaokubalika na wote, kwamba niende pale naweza nikawa wa kwanza, nalo ni wazo. Lakini mwanafunzi mwenye akili timamu hutafuta kwenda mahali ili akaonyeshe akili ya ule wanafunzi wake, ili hata mwalimu anayemfunza aonapo aseme hakika nina mwanafunzi. Sasa ukiwa ni mwanafunzi ambaye unakuwa ni unayetafuta tu kuongea uonekane umeongea vizuri. After all hatuli kuongea. Watu wenye akili tunaojitambua hatuli kuongea, tunakula matokeo. Sasa lazima uwe unapima katika kuongea, unaongea ili izalishe nini. Ni vyema ungefanya yaishe, ili kwamba yale matokeo tuyaone yaishe, ili kama ni watu wenye akili kukufuata, wafuate wakiwa wameona matokeo yaishe. Kwa sababu mwalimu hasifiwi kwa sababu ni mwalimu anaongea sana kwenye, anaongea sana, anaongea sana. Mwalimu akiongea kidogo dakika 5, 10, 20, nusu saa, lakini matokeo kwa wanafunzi wanatokeza matokeo mpaka wanaofundisha masaa 10 wanasema hakika huyu safi sana. Yaani mwalimu anasifiwa kwa kuwa anakuwa ametokeza matokeo kwa wanafunzi wake yanayoonekana katikati ya watu ambao wanakuwa wanapata ku-apply akili zao kwa wanafunzi, lakini haiwezi kutoa matokeo. Tunasoma kwenye Biblia, Musa alipona kwa Farao, hapa imeshindikana, nimempiga Misri, nimemuua, anatafuta suluhisho, nimemuua, amemfukia, akaona bado amekutana. Wakati mwingine wanagombana, anataka kutuna kuamua, imeshindikana. Alipoona haiwezekani, ameshindwa, alisogea, alikaa pembeni. Na kule alipoenda kukaa pembeni, hakwenda kubwabwaja midomo, hakwenda kubwabwaja midomo, alienda kuchuchumilia uwezo ili atokeze matokeo. Na ndio maana aliporudi raundi nyingine alikuja na suluhisho la kuwaokoa wana wa Israeli. Alikuja na suluhisho kupitia ile kuchuchumilia. Hakwenda kubwabwaja midomo, hakwenda kubwabwaja midomo, alienda kutafuta uwezo. Uwezo. Kule alikuwa na ile nia, alienda kutafuta kuinoa, kutafuta afanye nini ili watu hawa wasikae kwenye mateso.
Hiyo ni miongoni mwa wanafunzi akiwa na mwanafunzi akiwa na akili timamu ameshindwa mahali, ameona aidha mwalimu hayuko sawa, amepotea, hajui, ni hajasoma kama wengine, au hana hiki hana hiki, ana upungufu moja mbili tatu, anajitenga mahali, anaenda mahali penye walimu wazuri, wanaoongea vizuri, wenye toni nzuri, wanaofafanua vizuri, wenye nia nzuri, wenye namna nzuri ya kumfundisha mtu. Sasa ili aweze hata kama aweze kuonyesha matokeo sasa kama Musa hapo yani aonyeshe matokeo. Sasa umekuwa mwanafunzi gani na kuboboja mdomo? Yani lazima uangalie, unajistukia, unaangalia kwenye kichwa, umevaa chupi, umevaa boxer, yani lazima unajistukia chupi iko mahali pake au boxer, lazima unajistukia kwa sababu mwisho wa yote ndio maana maisha ni mbele mbele, ndio kuna kila kitu. Lazima uwe na namna fulani ya kuangalia. Ndio maana nasema Biblia inasema kwamba ipo njia ionekanayo ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho, yani unaweza kuwa unaona hii sawa, hii sawa, lakini usawa wa kuona hii njia ni sawa ni matokeo gani nimeyatokeza, matokeo gani nimeyatokeza, matokeo gani nimeyatokeza. Mfano sisi ambao wakati mwingine nimekuwa tunaingia kwenye namna za kujichua, namna za kuangalia picha chafu. Ukiangalia picha chafu unaona mbona ni kama akili haikai kwenye uelekeo wake, lakini tulipoacha kujichua kupitia elimu ya Mbarikiwa Mwakipesile, tulipoacha tukaona akili ndio hii, unawaza vinawazika, hapa sawa, hapa sawa, maanake matokeo yametokea ya mkwamko wa akili. Matokeo yametokea ya mkwamko wake. Sasa wakati mwingine lazima kuangalia, uangalie, lazima uangalie, lazima uangalie, lazima uangalie. Nje ya hapo unaweza ukajikuta unatumia nguvu kubwa, halafu huo ukubwa wa hiyo nguvu ikaja kukutunukia ghadhabu kubwa, ambapo utaenda mbele ya kiti cha hukumu unasema Mungu, mbona tulitoa pepo kwa jina lako? Sema watu kama wewe wenye akili kama ya kwako huku hatuwatambui watu wa jinsi kama hiyo. Watu watambui. Sasa hiyo lazima tu tunafikiria. Siongei kama kukushambulia, ila naongea kama kukufikirisha. Lazima kuangalia kwamba naongea nini, natenda nini, na kesho inaweza ikawa na thawabu gani kwenye kuongea au kwenye kutenda huku na kutenda. Let's say mfano, ukiangalia mimi ninayemfuata Mbarikiwa Mwakipesile anaweza akanileta hata mimi akasema kwa kuhubiri kwangu nimekuwa sababu ya Mungu au mtumishi wa Mungu ya Mungu kuacha kujichua. Hayo ni matokeo, hayo ni matokeo, hayo ni matokeo, hayo ni matokeo. Nilishindwa muda mwingi, muda mwingi nilishindwa, lakini kupitia mahubiri yake nikawa nimesaidika. Hayo ni matokeo. Sasa naamini pia mtu mwenye akili timamu anaweza akasema kwamba let's say basi mimi nimepotea, lakini kutokupotea kwangu ni huku, yani matokeo ni haya. Huenda hata huyu anayesema wewe umepotea au umeacha njia, ikampa kumfikirisha kweli, huenda nikawa nimeacha njia. Kwa sababu unaweza kusema Mbarikiwa ameacha njia, ameacha injili ya zamani, ili umfikirishe, ili umuonyeshe kwamba ameacha injili ya zamani, sio uongee na kwenye mambo fai kwenye mtandao. Mimi naamini kwamba onyesha matokeo yatakayothibitisha, ili kila mwenye sikio na asikie, na kila mwenye macho aone, na kila mwenye kinywa athibitishe kwamba hakika huyu alipotea. Lakini ya kuongea tu sometimes inakuwa ni namna ambayo inakuonyesha kwamba wewe ni kama umevaa chupi kichwani au boxer kichwani, kwa sababu mtu mwenye akili sambamba na wazungu hawaamini kwenye kubwabwaja, wanaamini kwenye kutokeza matokeo. Hata Mungu kabisa Anaamini kwenye kuonyesha matokeo. Mungu kabisa. Kama unasema ni mimi ni mtumishi wa Mungu au mimi nimetoka kwa Mungu, Mungu kabisa aliyekutokeza anaamini kwenye matokeo, kwa sababu angesema mimi ninaweza asikutokeze wewe, tusingesema Mungu anaweza. Sasa Mungu anaweza kwenye vitu unbelievable, vitu ambavyo ni haviaminiki, yani ni vitu ambavyo hata fahamu kufikiri haifikiriki, lakini yeye anatokeza matokeo. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa matokeo. Sasa kwa nini wewe ni mtumishi wa Mungu wa kubwabwaja? Onyesha matokeo yaishe. I think you understand.